Ni hatari sana.
Muda kwenda kula ugali.
Eh.
Haleluya, watu wa Mungu. Sogea. Hapa ndo kitalu cha mbegu. Kwa hiyo kwa wale ambao una mpango wa siku moja labda aje kupanda mpunga, uje kulima mpunga, hapa ni kitalu cha mbegu kimeandaliwa. Kwa hiyo tumekikatua, kimepigwa na jua kidogo, tumekibonda bonda. Baada ya kukibonda bonda, hapa ndo tuko hatua mwisho kukisawazisha. Tukishakisawazisha namna hii, ndo tunakuja kumwaga mbegu ya mpunga. Kwa hiyo lengo la kubonda bonda vizuri ili mbegu yote vizuri, kwa sababu itang'olewa hapa kwenda kupandwa sehemu nyingine. Kwa hiyo ukibonda bonda vizuri, ukamwaga mbegu yako itaota vizuri. Pia wakati wa ung'oaji utang'oa kwa urahisi, haitakuwa inakatika katika. Kwa hiyo hapa ndo tumeshaandaa, ni hatua ya mwisho, tunaenda kumwaga mbegu. Tunaenda kumwaga mbegu. Kwa hiyo nitaenda kuomba, nitaombea mbegu kwa sababu Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo na mimi katika kila kazi, kama wapagani wanashirikisha waganga, wanaweka ilizi kwenye kona za vitalu, kwenye kona ya biashara zao, kwenye nyumba zao, mimi mtu wa Mungu naweka mkono wa Yesu au damu ya Yesu au maombi yatakayofanya kazi kulinda kazi zangu za mikono, kwa sababu Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo na mimi kila jambo namshirikisha Mungu. Basi nitaomba. Mungu, ninakushukuru Bwana. Tazama Baba, naenda kuachilia neema yako na nguvu yako katika kazi ambayo naifanya. Tazama Bwana, mbegu hii ambayo Bwana nimeshika, naenda kuombea neema yako Mungu ikapate kuifunika, baraka zako na mkono wako Mungu, kama unavyosema katika maandiko yako, utaenda kubariki kazi ya mikono yetu. Nami Bwana naenda kuombea baraka zako na neema yako, ulinzi wako Bwana uwe katika kazi hii ambayo naifanya, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Damu yako Yesu Kristo ikafunike, isiwepo nguvu yoyote, isiwepo mkono wowote wa shetani, isiwepo nguvu yoyote adui, katika jina lako Yesu. Naalika uwepo wako na neema kwa Mungu, kafunike mwanzo wa kazi hii hata mwisho wa kazi hii. E Bwana, naamini uwezo wako na nguvu zako Bwana zitaenda kufunika kazi hii ya mikono yangu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nikiomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, tutaenda kumwaga. Kuna staili nyingi ya umwagaji, lakini hivi ndivyo ambavyo mimi namwaga kitalu changu cha mbegu. Kitalu changu cha mbegu. Kwa nini tunamwaga nyingi? Itaota nyingi, itashonana, halafu itahamishwa kutoka hapa kupelekwa huko mashambani, majarubani. Kwa hiyo hiki ni kitalu, ndivyo kinavyoandaliwa. Kwa hiyo hapa juu nakuja kufunika na kama na mapumba, basi hapa juu unaweza kufunika na pumba za mpunga. Huu mpunga ukienda mashineni unakobolewa, zile pumba zake zinakuwaga zipo tu mashineni. Kwa hiyo unaweza ukachukua yale mapumba ukaja hapa juu ukayafunikia. Yanalinda vindege visidonoe, lakini pia yanafanya mbegu yote vizuri, pia wakati wa kung'oa baadaye. Kwa hiyo ukiweka mapumba juu, kishamwaga hivi alafu kafunikia juu mapumba, pumba inasaidia vindege visidonoe, alafu pia mpunga unaota vizuri kiasi ambacho unapokuja kung'oa baadaye kwenda kupandikiza majarubani unakuwa haung'oi kwa shida. Kwa hiyo ukishindwa kufunikia na samadi, ukashindwa kufunikia na pumba, pia unaweza ukafukia fukia na jembe kidogo kidogo, ukapita unatifulia tifulia ili mpunga wako uweze kufunikwa vizuri, vindege visidonoe, lakini pia uote vizuri. Niko na ndugu yangu, huyu ni rafiki yangu ambaye nasaidiana naye kazi. Kwa hiyo tumelima naye kitalu hichi, lakini pia ni mtu ambaye namkubali sana, ni rafiki yangu, tunashirikishana katika mambo mengi ya shambani, ni mtu ambaye ni tunashirikiana naye. Kwa hiyo kama mnavyoona hivi, Hapa ni kitalu cha mbegu kinaandaliwa. Kwa hiyo hapa mbegu inamwagwa namna hiyo. Okay, unaweza kuwa na swali, itapandwa baada ya muda gani? Kutokea hapa ni mwezi mmoja tu unaitoa. Kwa hiyo hapo ikishaonyeshewa tu na mvua ukaingiza maji, ndani ya mwezi mmoja unaweza ukang'oa na kwenda kupanda. Lakini pia hata wiki 3 kama imeota vizuri, imeota haraka, hata wiki 3 tu. Unaona ile pale hata mwezi hajamaliza. Eti wana, hata mwezi hajamaliza. Ile mvua mwisho imenyesha sijui wiki ngapi zimepita. Ni kama wiki 2 hivi. Hii mbegu unaiona pale ina wiki 2. Haijaota vizuri kwa sababu haijapata maji ya kutosha. Pia kitalu chake hakijabondwa bondwa vizuri, ndio maana imeota vile. Yale mabonge bonge unaoona yale, kwa sababu kitalu hakijabondwa bondwa vizuri. Kwa hiyo mbegu inakuwa inaota kwa shida kidogo, lakini pia haitaota kwa ubora kama ambavyo tumebonda bonda huku hivi. Kwa hiyo kitalu lazima kiandaliwe kwa ubora fulani. Kwa hiyo ni ndani ya wiki 3 kama maji yameshaingia shambani, wiki 3 kama inaweza kang'oleka, basi unaweza ukapanda. Lakini maximum ndani ya mwezi mmoja unaweza ukatoa mbegu yako kwenye kitalu na ukapeleka shambani, inakuwa tayari kwa kupandwa. Raha ya kupanda mbegu changa. Haya bwana Jalo. Mbona keji hujabeba? Au na iwe sawa sawa. Hamna shida bwana Jalo. Raha ya kupanda mbegu ikiwa bado changa ndani ya mwezi mmoja ni kwamba inapata wakati mzuri wa kupacha vizuri kwenye shamba, inapacha vizuri, lakini pia inakuwa hivyo. Faida ya kupanda ikiwa bado changa, inapacha vizuri ukishaiotesha, ukishaenda kuipanda shambani inapacha vizuri kwa sababu bado kachanga. Ndio maana ndani ya mwezi mmoja maximum unaweza kuhamisha mbegu yako kwenye kitalu na kupeleka shambani moja kwa moja. Basi kwa taarifa zingine na maelekezo mengine ya kutokea shambani, nitakuwa najaribu kushoot tu clip hata dakika ngapi ngapi nikawa na posti. Kwa hiyo natamani kuja kulima mpunga, basi unaweza ukawa nafuatilia updates mbalimbali kwenye hii channel ambayo utakuwa ninakuachia achia baadhi ya klipu kutokea maeneo ya shambani, hususan kilimo cha mpunga, kwa namna ambavyo mimi nitakuwa ninaendelea. Kwa hiyo nikutakie wakati mwema, usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ili ninapokuwa naachia clip kama hizi za shambani unakuwa unazipata kwa wakati. Alafu kama una swali unaweza kauliza hapo kwenye comment nikakujibu kutokana na uelewa wangu au uzoefu wangu wa shambani kwenye kilimo cha mpunga. Usisahau kusubscribe, pia kucomment hapo, kutoa maoni yako, swali lako, na mimi nitaenda kulijibu kutokea hapa kwenye channel yako pendwa Petro wa Yesu OG. Hili ndo zizi la ng'ombe ambapo tunazoa samadi kwa ajili ya kwenda kumwagia juu ya kitalu pale kwenye kitalu chetu, tunaenda kumwagia samadi. Hili ndo zizi la ng'ombe la Wasukuma. Tumenunua hizi mbolea, tumechangia 10,000 tela moja ya pawatila kwa shilingi 10,000. Tela moja ya pawatila shilingi 10,000. Kwa hiyo ndo hapa tupo tunaizoa, tunaikusanya, tujaze kwenye mifuko tuipeleke. Miti miti tu. Hii ndo zizi. Zizi la mifugo, ng'ombe, mbuzi ndo wanakaa hapa. Humu ndo wanamolala. Kwa hiyo humu ndo wanamolala. Kwa hiyo hii mbolea si ndo tunachukua tunaipeleka shambani. Kwa hiyo hapo ndo tunaikusanya, tunazoa, tunaenda kumwagia kwenye kitalu chetu cha mbegu ili mbegu angalau iote vizuri. Amen. Miba hey.
Miba. Sema watu tufupi hata tukichoma watu nani. Hatuumii, hatuzami sana.
Eh.
Naipitia.